Hujawahi kuona mtu anafanya maamuzi kupitia sauti za watu? Hujawahi kuona? Anasema kwani sasa watu wangenionaje? Anaogopa watu wangemuonaje? Sauti za watu zinaweza zikakupressurize mpaka ukafanya maamuzi mabaya. Wakati unajuta hawapo, uko peke yako. Ukiangalia tu, ukiangalia juu bati na kuangalia ulisikiliza watu. Yamekupata. Unaangalia tu, wenyewe hawapo kabisa, washaondoka zao, mzigo wa kwako. Unaogopa watu. Inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu, kila sauti za watu hazitanikosesha, hazitanikosesha katika jina la Yesu, hazitanikosesha. Nisomee Samueli wa kwanza sura ile ya 15 na mstari wa 24. Nisomee upesi. Samueli wa kwanza 15:24. Anasemaje mtu wa Mungu?
Samueli wa kwanza 15:24. Ndipo Sauli akamwambia Samueli, nimefanya dhambi maana nimeihalifu amri ya Bwana.
Sauli akamwambia Samueli, Nimefanya dhambi kwa maana nimehalifu amri ya nani?
Ya Bwana. Pia na maneno yako, kwa sababu naliwaogopa wale watu, nikaitii sauti yao.
Unaona? Aliwaogopa wale watu badala ya kumwogopa Mungu. Alisikia sauti za watu badala ya kusikia sauti ya Mungu. Unaona? Samueli anamwambia Sauli, fanya 1 2 3. Yeye hakufanya. Akaogopa watu. Na Samueli akamwambia imekula kwako. Ndio maana kati ya wafalme waliokataliwa ni Sauli alikataliwa kwa kuwa ameihalifu amri ya Mungu. Akasema nimeukataa wewe. Kwa sababu tu aliogopa watu. Kuna watu wanatenda dhambi kwa kuogopa watu. Watanionaje? Wataniona mshamba. Wewe anajikaza na yeye. Kumbe ndo unafanya dhambi hapo. Inaweza ikupeleke pabaya. Akili yako ina mazoea tu. Hebu nisomee kitabu cha Mithali hapo. Mithali sura ya ngapi? Mithali sura ya 3 mstari wa 5 anasemaje? Mithali 3:5 nisomee.
Mithali 3:5. Biblia inasema, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe.
Moyo wako wote, Anasema mtumainie Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili nini? Akili zako. Ukitegemea akili zako hautafika mbali. Tunaposema inawezekana, akili yako inasema haitawezekana. Huwezi enda. Sema amen. Huwezi fika. Anasema usizitegemee akili zako mwenyewe. Akili zako zina mwisho. Akili zako zina mipaka. Akili za Mungu hazichunguziki. Sema tena amen.
Amen.
Ndiyo. Na ndio maana sasa hivi shetani anatumia sana madaktari, sana. Anawatumia mno. Sasa hivi anawatumia sana. Anaweza akakwambia majibu hayo mpaka mwenyewe kichwa kinazunguruka. Mpaka unasema kwa nini nilienda? I say kwa ugonjwa huu hutapona. Sitapona tena. Ni tofauti na Mungu anasemaje. Inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu, sitategemea akili yangu mwenyewe.
Bwana Yesu, Sitategemea akili yangu.
Lakini sauti nyingine ni sauti ya matukio na hali yako. Hii sauti nayo ya matukio ina nguvu sana, inaweza kuzuia kwenda mahali pako. Matukio. Sema amen. Sauti ya nini? Ya matukio. Unashangaa ni binti uliwahi kudanganywa ukapata ujauzito, ukateseka sana. Sasa umemsihi Bwana, sasa amemleta mtu mwingine. Matukio anakwambia wale wale, hawa ni wale wale. Kama yule Juma yule, ndio huyu huyu tu. Matukio yanakufanya uone huyu naye ni kama Juma.
Matukio, sauti ya matukio. Anasema vipi tena? Jambo dogo tunasema itakuwa ni yale yale. Yale yale yapi tena? Mbona siyajui? Inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu, yale matukio ya zamani ninayafuta kwenye ufahamu wangu katika jina la Yesu. Sauti ya matukio yanaweza yakafanya usivuke unakotaka kwenda. Isaya 43 mstari wa 18 anasema usiyakumbuke mambo ya kwanza wala kuyatafakari. Achana na kushindwa kwa kwanza, achana nako, anza ukurasa mpya. Yeah. Sauti ya sita ni sauti ya mwili wako. Sema sauti ya mwili wako. Sasa hii sauti ya mwili wako, sauti ya mwili wako lengo ni kukupoteza. Sema tena amen. Mwili wako unaweza ukwambie, vuta bangi bwana. Ukivuta bangi watu wote watakuwa kama sisimizi kwako. Sema tena hivi. Unakwambia vuta bangi, ukivuta bangi wewe utakuwa shujaa. Ukivuta bangi utaenda Marekani. Ukiwa hapa unakuwa Marekani. Unaona? Sauti ya mwili wako nakwambia fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Fanya hivi, fanya hivi. Mwili. Na nikwambia dhambi nyingi zinatendeka katika mwili. Sauti ya mwili wako. Mwili unakwambia usiende kanisani, hiyo ni sauti. Unauma mguu, usiende, si unaumwa? Unaenda kufanya nini? Na kweli huendi. Tayari sauti ya mwili imekushinda. Na mwingine unashangaa tunasikia usingizi kanisani tu ndio usingizi. Wakileta story hulali, kweli sio kweli? Macho makavu. Ila ukisoma neno tu, jambo lingine hilo tena. Mungu akupe kushinda kwa jina la Yesu. Nasema akupe kushinda kwa jina la Yesu. Ninasema akupe kushinda katika jina la Yesu. Mwingine tunasema kufunga siku ya Jumatatu. Unashangaa asubuhi mapema tu unaamka na bonge la njaa. Mwili. Yaani saa 12 umeshaamka na sio kada yako. Na unapotia moyoni kuomba, ndio inapoanza. Ndio vita inaanzia hapo, unapoazimia moyoni. Inaanzia vita hapo. Yaani njaa inakuwa kali kupita maelezo. Sema tena amen. Yaani hata muhindi unaona kama hujawahi kuona ndio umeuona. Muhindi tu. Yaani uko mbali unasikia harufu yake mpaka huko. Sauti ya mwili. Inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu, nitaishinda kwa jina la Yesu. Nitaishinda kwa jina la Yesu. Nitashinda kwa jina la Yesu. Sema nitashinda kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Sauti ya mwili inaweza kuletea sauti ya mwili kwa njia ya magonjwa. Anakuambia wewe unaumwa sukari wewe. Halafu nasikia hofu inajengeka ndani yako. Hofu, unaletewa picha za hivyo vitu. Ndio maana lazima ukatae na upinge. Sema amen. Inua mikono yako, sema Bwana Yesu. Sema tena Bwana Yesu, ninapinga, ninakataa hizo sauti katika jina la Yesu. Nazipinga na kuzikataa kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Ninakataa kwa jina la Yesu. Ninakataa katika jina la Yesu. Sasa nataka nikuonyeshe hata kitu kimoja hapa, baraka ya kufuata sauti ya Mungu. Baraka. Ukifuata sauti ya Mungu kuna baraka hii ya kwanza. Ya kwanza, utapata msaada kwa haraka. Utaandika hivi vitabu, utavipitia. Kitabu cha Zaburi 8:1 mpaka 14 na Isaya 30 na mstari wa 31. Unapoifuata sauti ya Mungu, Lakini pia utakuwa unaongeza utii kwa kuitii sauti ya Mungu. Sema tena amen. Na unapoitii sauti ya Mungu unapata majibu kwa haraka, kwa sababu kwa mfano kwa habari ya sadaka, kuna ile sadaka unasikia moyoni uitoe. Unasikia kabisa ndani yako kabisa, unasikia hiyo sadaka inakuwa na matokeo chanya kwa sababu umemsikia Mungu ndani. Sema tena amen. Na Mungu anazungumza kama inaweza likaja kama wazo au unasikia kama msukumo. Halafu ukiona limejirudia mara mbili ujue ni hakika Mungu anataka ufanye hicho kitu. Usipofanya unazidi kuizuia sauti ya Mungu. Sema tena amen. Na Mungu huwa haangalii mazingira ulionayo. Mtu mmoja aliambiwa toa chupa ya mafuta hiyo hiyo na unga huo huo. Akaambiwa nisongeni mimi nile. Alikuwa Elia, si ndio? Elia akamwambia yule mjane, nitengenezee nile. Akamwambia we umebaki unga kidogo tu, tule na mwanangu tufe. Alafu anayemwambia nitengenezee ndio huyo huyo aliyefunga mvua isinyeshe. Wana mambo haya, nitengenezee mimi nile mtumishi, alafu hutapungukiwa. Kuna wakati Mungu anazungumza ukiwa kwenye magumu, kumbe hicho ndicho chambo. Utakapofanya tu ndipo utaona mpenyo zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mara nyingi jambo hilo halitakuwa jepesi unavyofikiria. Ndio maana kuna sauti naweza sema kwako kwa habari ya jambo fulani, ni sauti ya Mungu inazungumza. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasemaje hiyo Zaburi? Haraka haraka tumalize.
Zaburi ya 81
na mstari wa 14.
Na mstari wa 14. Biblia inasema, ningewaadhiri adui zao kwa upesi, na juu ya watesi wao ningegeuza mkono wangu.
Unaona, angewaadhiri adui zao kwa upesi, na mkono wa adui nini ungefanyaje? Na mkono wa adui?
Na juu ya watesi wao ningegeuza mkono wangu.
Juu ya watesi wao ningeugeuza mkono. Yaani Mungu angegeuza tu mkono hivi, watesi wako wakapigwa. Endelea.
15. Wamchukiao Bwana wangenyenyekea mbele zake.
Ishia tu hapo. Wanaomchukia Mungu wako wangenyenyekea mbele zako. Naamini maombi yangu adui umsikie Mungu. Sasa kumsikia Mungu manake ni kutii kile ambacho anasema, anazungumza, anaongea, unatii. Sio kitu rahisi kutii. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi huko hapa uliwahi kusemeshwa na Mungu lakini ukashindwa kutii? Inua mkono wako juu. Kabisa ukasemeshwa kabisa ukashindwa. Inua mkono wako juu. Si unaona? Wako wengi kabisa. Uliwahi semeshwa kabisa ukashindwa kutii. Ndio maana Mungu anataka aanze, anataka umuone kwa matendo makubwa. Anataka uanze kwa upya. Aliwahi kukusemesha. Anasema watu wangu wangenisikiliza. Kuna mahali watu wa Mungu hawakumsikiliza. Anasema laiti watu wangu wangenisikiliza, ningegeuza tu mkono hivi kwa adui zao. Maana yake kuna mahali ambapo kumsikiliza na adui zako wakakupiga, wakapiga biashara yako, wakapiga afya yako, wakapiga hatua zako, ni kwa sababu hukumsikiliza Mungu. Sema tena amen. Inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu, leo ninaanza upya. Leo ninaomba rehema. Leo ninaomba neema katika jina la Yesu. Ninaomba neema katika jina la Yesu. Nisaidie Yesu, nirehemu Yesu, nipe neema kusikiliza kile unachozungumza katika jina la Yesu. Sasa kuna kusikiliza, lakini pia kuna kutenda kile ambacho kimezungumzwa, amekisema. Sema amen. Mungu anamwambia Ibrahim, mtoe Isaka. Alisikia na akatenda. Alipomtoa tu, Mungu akamwambia hakika nimetambua unafanyaje? Unanipenda. Ndio unapotoa manake unaonyesha upendo kwa Mungu, kwamba huyu mtu amenitia, ametoa, nitamrudishia. Ni kama vile mzazi kwa mtoto. Mtoto anaweza kaja ukampa pipi, alafu ukamuomba tena akafanyaje? Akakataa. Asijue kwamba unazo zingine ndani na zote ni kwa ajili yake.
Ukimwonyesha iliyo nzuri zaidi anasema chukua sasa, sio uchukue. Sitaki. Unaona? Anataka baada ya kuona hizo zingine. Ndio maana kile ambacho Mungu anakwambia toa ni kile ambacho amekupatia. Anataka azidi kukubariki, anataka aone upendo wako kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Anataka aone upendo wako, anataka aone utii. Ndio maana sadaka ni heshima. Sadaka Mungu anaiona kama kitu kinachosupport kazi yake, kinafanya kazi yake. Sema tena amen. Kwa hiyo unapoifuata sauti yake unapata fursa. Anasemaje hiyo Wakorintho wa pili 2:12?
Wakorintho wa pili 2:12 nasema, basi nilipofika Troa kwa ajili ya injili ya Kristo, nikafunguliwa mlango katika Bwana.
Nikafunguliwa mlango katika Bwana.
Sikuona raha nafsini mwangu kwa sababu sikumuona Tito ndugu yangu.
Sikuona raha, sikumuona Tito ndugu yangu.
Bali niliagana nao nikaondoka kwenda Makedonia.
Makedonia.
Ila Mungu ashukuriwe anayetushangiliza daima katika Kristo na kuidhihirisha harufu ya kumjua yeye kila mahali kwa kazi yetu.
Kwa kazi yetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Pigie tena Yesu makofi. Unatakiwa uifuate sauti ya Mungu. Na katika kuifuata sauti ya Mungu anasema utapata fursa. Paulo akafunguliwa mlango ukafunguka. Unataka Mungu akufungulie mlango upi? Mlango gani aufungue? Aondoe vizuizi. Maanake kulikuwa na vizuizi. Mlango unapofunguka maanake kuna kitu kilikuwa kimefungwa. Ulikuwa umefungwa, kulikuwa na mapambano. Anasema unapoifuata sauti ya Mungu anakufungulia milango. Inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu, milango yangu ifunguke. Milango yangu ifunguke.